Chaukalange, una akili sana, yaani unajibu maswali magumu ambayo hata hatujafundishwa. Una kipaji, maana sisi wenzio vichwa vizito, vitu havikai. Mimi naomba tuwe marafiki ili uwe unanisaidia baadhi ya vitu mwenzio. Jamani, walimu wote wanakupenda na mimi natamani kusifiwa kama wewe, maana mwenzio kila siku napata mabuyu tu, yaani kila nikijitahidi zaidi zaidi napata 10 kwa 100. Shontela, ni wewe mwenyewe umeamua kukubali uzito. Hata wewe una akili sana, ni vile hujaamua kuweka akili yako kwenye masomo. Imani yangu, ukiwasikiliza walimu vizuri, utaelewa na wewe utafanya vizuri na utaweza kushika nafasi za juu darasani kama mimi. Hilo silidhani Chaukalange. Mwenzangu, kichwa chako nakiona kompyuta. Hata hivyo, hii shule ina mambo ya ajabu. Si ulisikia kuwa mlinzi aliona wachawi usiku? Yaani, hii shule ina mauzauza. Ndiyo maana hata wengine akili zinaingia na kutoka. Ndiyo Shontela, hata mimi nilisikia habari hizo. Hata hivyo, kwa kuwa likizo inakaribia, tutakuwa tunafundishiana nyumbani. Usijali, nimekubali kuwa rafiki yako.
Jamani, kwanza naomba utulivu utawale hapa. Halafu niwaombe mkae chini ili kama kuna la kujadili tulijadili kwa pamoja.
Tunachokijadili ni nini hapa Adumba? Wewe ulinidanganya kuwa umeenda kutafuta maisha na haupo mjini. Kumbe umekuja huku kujichimbia na huyu mwanamke wako Kinuka Mkojo. We, nani huyu unayemwita Kinuka Mkojo? Wewe ndo Kinuka Mkojo mshenzi. Ukitaka majibu muulize huyo Adumba wako, maana kashanithibitishia kuwa huna maajabu yoyote mtoto wa kike.
Oh!
Mimi huyo sina maajabu. Sasa kwani mimi naongea na faya hapa? Wewe huyo, na kama unabisha muulize huyo unayemwita mpenzi wako, si yupo hapa hapa? Umbea na ushambenga wa nini? Adumba, ni kweli unanisema kwa hiki kijana mke chako kuwa sina maajabu?
Jamani, mnanichanganya. Hebu tulieni basi, maana najionea mazingzong tu hapa.
Adumba, wewe ona mazingzong, ona mabongozozo, ona kila kitu cha ajabu, lakini hapa utasema kati yangu mimi na huyu mwanamke wako unamtaka nani? Na kwenye hilo jibu uwe makini, maana utasababisha kesi ya mauaji hapa. Uko ndani inaonekana kimesha umana. Sasa hapa kilichobaki ni kuondoka zangu, maana ekama asije akabananishwa huko ndani akanitaja kuwa mimi ndo nimeumwaga ubuyu. Umbea ukanitokea puani, mtoto wa kike.
Oh!
Bibi, nadhani sasa ni muda wa likizo, inabidi Chaukarange arudi, na nadhani itakuwa njia rahisi ya kumpa majukumu Zinduna kuhusu malezi ya mtoto wake. Ni kweli Mariamu, hilo litakuwa jambo muhimu sana, maana mtoto wake akija itabidi tumpeleke huko huko aliko. Imani yangu kuna siku dada Zinduna atagundua kuwa alipo sio sehemu sahihi. Mwanaume hawezi kuwa na lengo zuri naye. Kama angekuwa na lengo zuri, basi angekuja hapa kujitambulisha na kumuoa, ila sio kwa namna alivyomchukua kama mzoga. Ni kweli mjukuu wangu. Hivi mtu anayempenda mwenzake anawezaje kumchukua bila utaratibu wowote ule? Kiukweli mimi nakosa la kusema.
Jamani, naomba utulivu utawale mahali hapa. Sasa naomba msikilize maamuzi yangu ya mwisho. Kuanzia leo nitakaa na nyinyi nyote. Yaani namaanisha mtaishi ukewenza na wote wawili nitawaoa.